Kipenzi ni mzuri misili ya malaika, ndo maana nikikuona mi macho na nitoka saba. Oya kipenzi usije ukawaka. Tulia ni kwanza, stop hapo hapo. Akina nani nyie?
Who are you?
Kwa mnaniamini huwa ni uongo?
Who are you? We nani?
Yaani nyie ndo kuuliza mimi ni nani?
Huyu chizi.
Hii?
Ndiye we ni nani?
Mtoto mnadamu kweli nyie mnatoka tu nje from nowhere.
Hatukujui.
Yaani mmetoka tu huko from nowhere. Mnaingia katika gari.
This is our house. Who are you?
Of my temperature maneno material nature unajikuta mzungu wewe ushakwenda Ulaya.
Bwana tumechoka. Nataka nikutane na babangu. We vipi?
Baba yenu?
Ndiyo.
Tuko niambie huyo mzee hapa na madam ni ndugu zenu?
The owner of this house.
Nimeakanyaga. Samani, sikujua kama na nyinyi ni waheshimiwa. Basi acha niwasindikize. Kwa hiyo
Geti mbona lipo wazi afu unalinda, unaenda nini?
emergency nilikuwa nafanya usafi huku na kutafuta takataka huku naangalia getini.
Kuwa makini. Kuna vibaka wengi kwenye huu mtaa.
Sorry madam, emergency.
Ukikaa vibaya kibarua tutaua.
Acha nimsaidie. Mzee yupo ndani, mzee yupo ndani.
Mke wangu, mimi nina wazo.
Mume wangu.
Watoto wetu tuwafungulie akaunti.
Ni vizuri, si unajua tena. Leo ni elimu.
Tulale basi.
Sawa mume wangu.
Tulale.
Haya, usiku mwema mume wangu.
Mke wangu,
Mume
kumekucha, nikajiandaa niende kazini.
umeamkaje lakini?
Sasa sijui wewe.
Sijaamka.
Salome. Salome.
Abe.
Ah, wapi jamani?
Ah, ni wewe Foka?
Nyewe unafanya nini huko?
Ah, uko kwenye ng'ombe mwanangu. Sinaelewa tena.
Ah, wewe tena na ng'ombe.
Karibu.
Ah, unafanya kazi hapa sasa ng'ombe za.
Karibu. Mwanangu naona jana amejipa ng'ombe lakini zilikuwa hazijashiba kwa nilikuwa naangalia angalia. Si unajua tena wafanya kazi itabidi wasimamie.
Ah, asante kweli.
Karibu mwanangu. Ngoja nichukue kitu.
Ah.
Karibu sana.
Ah, asante.
Ah,
Sawa.
salama. Ah, leo umeamua nitembee.
Ah, leo nimeamua nikufuate nyumbani mwanangu.
Ah, niambie tuone ndugu wangu.
Nimeamua kuja hapa. Unajua mimi na wewe ni marafiki sana.
Sana.
Lakini leo nimekuja na jumbe tofauti kabisa.
Tena.
Niambie Foka. Yaani mimi hapa najua wewe hapo umekuja na kitu. Maana mimi rafiki yangu sina kuelewaga.
Kweli na kitu.
Au umekuja na kitu eh? Ah, niambie
Nataka huo urafiki wetu, nataka niutenganishe kidogo.
Foka. Foka. Mambo yako wewe. Najua umekuja na kitu. Hebu niambie mwanangu, niambie, nipe hicho kitu, nipe hicho kitu.
Mimi nina kitu. Salome, mimi siku nyingi waga nashinda kukuambia tu. Ila unanipenda sana.
Ai bwana Foka bwana. Yaani mimi nikajua umekuja kitu cha muhimu, kumbe umekuja kunitania tena. Wewe na utani tena.
Sio utani, niko serious.
Ah, serious gani kama hiyo rafiki yangu?
Ah, mimi ninalokuambia.
Hebu sikia sasa, nikwambie kitu. Hebu twende kwenye lile lengo, mada yenyewe ile. Yaani wewe niletee hicho kitu maana mwili unasisimka hapa. Tani tu unanitania tania tu.
Sio utani. Sio utani Salome. Amini ninachokwambia. Niko serious kwa leo. Mimi najua litakuwa gumu kwako, lakini tayari nimeshaamua.
Serious gani mwanangu? Mimi yani wewe utani wako huo jamangu.
Sio utani.
Hey.
Tufanye kitu kimoja Salome.
Nikusikilize.
Salome, amini userious ninayokuambia ndio huu. Hakika najua litakuwa jambo gumu sana kwako kulingana na jinsi tulivyozoeana, lakini tayari ndo nimeshaamua hivyo. Serious.
Ah, utani bwana.
Sikiliza, nataka nikupe muda na kuachia, ila nifikirie zaidi, sawa?
Ah, serious ipi hiyo na wewe?
Nifikirie.
Sasa nitakufikiria nini jamangu?
Nifikirie hicho nilichokwambia.
Ah.
Sawa.
Bwana Foka bwana.
Mimi nikuache, ila fikirie.
Sasa unaniachaje sasa?
Nitakuacha.
Unajua unanichanganya sana.
Sio kama nakuchanganya. Mimi ngoja niende hapo kwanza, basi.
Ah.
Sawa.
Fikiria tena ni wewe jamangu vipi? Yaani mimi
Wewe nifikirie. Mimi ngoja niondoke, lakini kaa ukiujua kabisa kwamba hilo wazo nilichokwambia.
Foka vipi sasa?
Ndio hivyo Salome.
Ah, jamaa mwanangu.
Sawa.
Mbona kama tena
Hapana, mfuata mkono wako sasa. Mbona unani na gani?
ah, mwanangu, wape hayo huko.
Poa poa.
Kinafoka bwana, mapenzi na urafiki wapi na wapi? Ah, changanya huko.
Yaani wewe mama wewe umepinda eti mwisho yako. Yaani sasa hivi sikuhitaji na nimekuambia usije
Naona uko busy kuchezesha. Naona uko busy kuchezesha.
ndio nachezesha.
Aya, mimi hapa nimekuja na wazo. Naona bora tumwambie baba kwamba hatutaki tena kusoma shule ya boarding.
Wazo zuri sana.
Kwa hiyo umelipokea au hujalipokea?
Nimeipokea.
Sawa, kama umelipokea basi twende tukamwambie.
Shida ni?
Hatutaki tena kusoma shule ya boarding.
Shida ni?
Sababu tumeona mpo wapweke nyumba yote hii, kwa hiyo tumeamua tu tusiende shule ya boarding.
Sasa kule ndo mnasoma kwa utulivu nini? Sha. Sasa hapa kuna makelele nini au kuna shida nyingine? Eti vipi? Eti.
Ndio hivyo sema dada.
Ha, nitafikiria. Basi kaendelee na shughuli.
Foka.
Mambo vipi?
Vipi safi?
Mzima kabisa.
Ah, mimi mzima.
Eti.
Vipi za huko utakako?
Ah, salama kabisa Salome.
Ah, niambie tuone rafiki yangu.
Ah, Mungu mwema kabisa.
Mungu tena.
Ndio.
Kama kawaida yako.
Eh.
Aha, niambie.
Bana, vipi sasa Salome kuhusiana na ombi langu ambalo nilikwambia?
Ombi gani tena na wewe?
Unalijua Salome ambalo nilikwambia jana hapa.
Nimefoka bwana. Mimi nakwambiaga muda mwingine ukiwa na mimi jitahidi basi kuwa serious. Mbona kama unakuwa muda wote unapenda utani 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 utani?
Niko serious. Niko serious kwa hili Salome. Na unalijua kabisa hilo ombi ambalo nilikwambia.
Ah, serious vipi na wewe? Vipi wewe niambie. Mimi nakujua rafiki yangu wewe unapenda utani. Yaani muda wote utani utani tu.
Jana hapa nilikwambia kabisa ombi langu Salome. Usitake kubisha na unalijua vizuri sana.
Ah, Foka bwana. Sema nini mwanangu? Muda mimi umenitupa mkono. Nataka nikanunue vocha mara moja hapo nirudi nyumbani.
Sawa, lakini kumbuka kwamba mimi sikomi.
Ah, uache utani mwanangu.
Nifikirie sana.
Sawa. Acha mambo.
Sawa.
Mama, nimechelewa mama.
Jamani, umechelewa, usione hata chai jamani babangu.
Mama, nitakuja kazini, nimechelewa.
Mama.
Nimechelewa mama wangu. Eh?
Mama.
Mama nachelewa, mama nachelewa kazini mama.
Ngoja hata chai kidogo.
Nachelewa mama, nitakunywa huko huko kazini. Naomba mama basi baadaye. Eh? Alafu nimesahau laptop yangu. Naomba unichukulie basi.
Bwana, ngoja chai.
Naomba mama nichukulie, nachelewa mama. Nachelewa mama. Mke wangu. Nenda basi. Eh? Mama nachelewa mama.
Yeah.
Sawa. Yake sipo. Basi nitajua cha kufanya basi mama. Basi baadaye.
Kazi njema.
Bye bye. Bye mama.
Bye.
Nachelewa mama.
Ehe, Foka umeniita, nimekubali wito wako, nimekuja kukusikiliza.
Nashukuru sana kwa kukubali wito wangu Salome. Najua kwa sasa hivi utakuwa umeshajipanga jinsi ya kunipa jibu langu ambalo nilikuwa nakuomba siku nyingi.
Ombi gani tena?
Lile lile ambalo nilikuwa nakuomba kwamba nakupenda sana.
Unajua Foka wewe unanichanganya. Unakuja kunichanganya. Yaani unajua fika kabisa mimi nakujua toka mwanzo mpaka mwisho. Wewe hapo ulipo una hela kunihudumia mimi?
Salome, pesa isiwe chanzo cha kutokupenda. Mimi kumbuka nakupenda na mimi pia ni mwanaume, nitafanya kazi na nitapata pesa ya kukutunza wewe. Sawa.
Sikia nikwambie Foka. Mimi sitaki unichanganye akili yangu. Kwa sababu mimi hapo ninachojua maisha yangu kwanza unaniona ni mimi na ng'ombe nyumbani. Hivyo wewe kweli utapata hela za kunitunza mimi?
Sasa sikiza nikwambie, mimi ni mwanaume, ninaweza kufanya kazi na nikapata pesa kama watu wengine. Nipe nafasi uje uone nitakapokutunza Salome.
Sikia nikwambie, tunakoelekea hata urafiki wetu utaisha kabisa. Kwa sababu mimi haya mambo nishakwambia kabisa, mimi hayo mambo sitaki. Mambo ya utani wako si nini? Yaani mimi sitaki.
Hapana Salome, sitoweza kuelewa.
Wewe kuja nikupe onyo. Naomba hiyo mara ya mwisho na mara ya kwanza kunitia hichi kitu hapa. Sio unanielewa? Tena ukome.
Wewe Salome. Salome.
Mdogo wangu, tusome kwa bidii maana elimu ndio msingi wa maisha yetu.
Ndio dada, nimekuelewa.
Nyundo, kumbe ni mlinzi mzuri sana. Naona unawajibika sana.
Kidogo kidogo dada, si unaelewa kazi zetu zenyewe, tunamshukuru Mungu anayetuamsha salama. Na tunakaa hivyo imara mdogo mdogo, si unaelewa?
Lakini yani nimeangalia walinzi wote waliopita, yani wewe ni mmoja yani wa kwanza kati ya wale waliopita. Yani wewe unafanya kazi sana.
Mdogo. Unajua kitu kimoja Keti. Nimetokea kuipenda sana familia yenu. Familia yenu ni familia bora sana na ina upendo wa hali ya juu sana. Natamani hata ingekuwa familia yangu eti.
Acha masiara, mbona kawaida tu.
Hamna, familia yenu ni familia nzuri sana. Siko kwenye utani, niko serious na maisha ninachokiongea. Na familia nzuri eti.
Umekula unabwabaja bwabaja hapa.
Soma siala eti. Afu muulize swali zuri kweli sana bosi wangu yani. Ndio maana nakupenda Keti. Muulize swali zuri. Mimi kusema kweli hapa sijala yani. Na njaa ila sema nilikuwa nasubiri nimalizie malizie pale kwa takataka.
Wewe
Ndio niangalie kama nitamwambia madam kuhusu chakula nini. Subiri kwa kazi fulani hivi.
utaumwa vidonda vya tumbo.
Hamna eti mara moja moja haizuru sana kwa.
Basi mimi ngoja nikamwambie dada kuleta chakula.
Umetisha sana yani. Big up sana yani. Mtoto ana akili huyu. Kijua mwili nilikuwa na njaa ila sema nafunga tu. Umetisha sana yani. Kwani niendelee kusubiri sijui maharage? Maana hapa maharage hapa.
Ni chai ni nyingi. Shakunywa mwende kumkajisomea huko.
Rafiki yangu, mbona hujaonekana muda mrefu?
Nilipata tu safari ya ghafla shoga yangu, nikajikuta nimeondoka.
Ndo hata kuaga uwezi.
Yaani nakwambia, yani ilikuwa ni ya ghafla mno. Yaani nikajikuta nimesahau mpaka wewe kukuaga.
Za huko utokako.
Kwema.
Karibu.
Mwenyewe naona kuna mjengo wako tu hapa.
Na wewe una mambo.
Acha nikumwagie sifa zako bwana.
Nipo ndo kama unavyoona.
Mwenyewe naona.
Nipo nimetulia.
Asa shoga yangu, mimi yani kuna jambo nataka nikwambie, nikushauri.
Jambo gani tena hilo shoga yangu?
Si unajua shoga yangu bahati huwa hazijagi mara mbili eh? Leo hii huyu bwana unaweza ukawa naye anakupa kila kitu, ila baadaye akaja akashawishika na mwanamke mwingine, akaja akakusahau zile mali, akaja akampatia mwanamke mwingine. Ko naomba ufungue akili yako.
Wewe.
Yaani mimi lengo langu nikupeleke kwa mtaalamu.
Wewe. Kwa mtaalamu kufanya nini mwenzangu, wakati mimi ndoa yangu minono iko sawa? Naenda vizuri na bwanangu, maisha yangu yanaenda vizuri. Haya mwenzangu, kwa mtaalamu leo kufanya nini?